Uko poa kabisa. Karibu siku nyingine tena kwenye mahojiano yangu na Saleh Ali Jembe. Mimi naitwa Ali, tuungane naye atueleze kile ambacho amekiona na anakitafsiri vipi kuhusiana na sakata hukumu ya Feisal Salum Toto dhidi ya Young Africans ambayo ilitolewa jana na kamati ya hadhi ya wachezaji pale TFF. Boss, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Salama tu mzima?
Ah, mimi mzima. Mambo yanaendaje?
Salama. Naona picha kama linaenda mwisho kwa sababu siku ya kwanza kabla kwa kwenye tukio usiku tuliona mama Feisal alitoa clip ambazo analalamika kwa kile ambacho mwanae amekuwa akifanyiwa na Young Africans. Akategemea huenda malalamiko yake yangebadili chochote kwenye hukumu ya Feisal, lakini mambo yamekuwa vile vile. Binafsi unaizungumziaje malalamiko ya mama yake Feisal, lakini pia na hukumu ya Fei?
Kwanza mimi nilivyomuona mama yake Feisal nilichukua tofauti kidogo na watu wanavyoichukulia. Nikaona sasa ilikuwa ni uthibitisho wa mwisho wa uhusiano wa Feisal na Yanga, especially kikazi. Na kama ulimsikiza vizuri, mama alisema yeye ndio mwisho wake, kwamba wao kama familia wameamua Feisal aondoke Yanga kutokana na yale mateso aliyopata, na nafikiri wanaamini uhusiano pia wa Yanga na Feisal sasa hauwezi kuwa mzuri. Kwa hiyo nikajua kwanza uhusiano wa Feisal na Yanga umeshathibitishwa sasa kwamba umeshaisha. Ukiachana zile hadithi tulikuwa tunaambiwa Feisal atarudi, wameshaongea na wazazi na kadhalika. Lakini nikaona kwamba manake nini? Feisal kwenye hii iliyokuwa kuja review. Review sio case, ni kureview kile kilichozungumzwa. Na ndio maana umeona leo ilikuwa mara moja tu baada ya ile majibu yakawa yameshapatikana, kwa sababu walikuwa wanajaribu kureview kwamba kama wanaweza wakabadilisha maamuzi. Walikuwa wametoa hukumu ni wale wale. Kwa hiyo ilikuwa mimi kwangu kwanza wakati wanakwenda kureview nilikuwa sina, niliona nitoa nafasi ndogo sana kwa Feisal kwamba wale waliomhukumu wale wale tena wabadilishe hukumu yao. Niliona kwamba kidogo haiwezekani, ingawa kisheria huwa inatokea. Lakini cha tatu mimi ninachokiona, haki ya Feisal itapatikana. Haki huwa inacheleweshwa tu. It's just a matter of time. Na mimi sijawahi kuona watu wanamng'ang'ania mtu hataki kucheza na afu anang'ang'ania tu lazima ucheze. Sababu hata akirudi hatacheza na haitawezekana. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi baada inavyotakiwa kutoka kwenye review na kwenda CAS. Time ya kwenda CAS ni hii, na mimi naamini Feisal akienda CAS hawezi kulazimishwa kubaki Yanga. Tutaenda kuiona hiyo tofauti kwamba wamwambie wewe baki tu Yanga, haiwezekani. Badala yake itatoka adhabu au kutakuwa kuna swala la compensation kwamba kutokana na hiki kwa hesabu za mkataba wako na Yanga ilivyokuwa, kwa sababu thamani ya Feisal na Yanga kwa mwaka ni milioni 25. Kwa hiyo wataangalia, na bahati nzuri kwa na miaka miwili afikia akaichezea Yanga. Kwa hiyo labda itakuwa imebaki milioni 50 plus plus za mishahara kadhalika na nini. Nafikiri Feisal atakuwa ameshaondoka. Kama atafungiwa hiyo ni miezi miwili au mitatu au minne atafungiwa. Ni vitu ndio vitakavyotokea. Kwenye kuvunja mkataba kama kutokea kuna kosa au kuna swala la compensation. Mkataba wa Yanga unatoa room kwa Feisal kuvunja. Nafikiri nilikuwa nimeelezea mara nyingi sana. Kwa hiyo haki ya Feisal itapatikana. Unajua kile unavyoingia kwa mahakama hii, kesi hii, mahakama hii ndio unazidi kuisogelea haki ya kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo it's just a matter of time. Feisal siku moja ataondoka na atakwenda kwenye klabu anayoitaka yeye mwenyewe. Hatujajua, maana tumesikia rumors za Azam, wengine wamesema atakwenda nje, atakwenda kule anapotaka kwenda kucheza.
Kuna watu wanatafsiri kama walikuwa nyuma yake wanampoteza Feisal kwa sababu ilikuwa ni kipindi chake cha sasa hivi kucheza, ili angeweza kumaliza vizuri mkataba wake na kutafuta kitu chengine ambacho yeye anakihitaji. Kwako imekaaje?
Unajua, ukisikiliza maneno ya watu wengi wanasema hivyo. Kwanza, kama kuna watu wako nyuma yake, nafikiri wanapaswa kupongezwa kwa sababu wamemshikilia Feisal miaka yote akaendelea kubaki Yanga. Kwa kama imefikia hadi wale watu mnaosema wapo nyuma yake wameona Feisal anapaswa kuondoka Yanga, inawezekana wao wamechoka, labda hawakuona mabadiliko. Lakini ni kama unakumbuka nilikuambia kama kuna watu wako nyuma yake labda pia hawakuweza kumsimamia vizuri, huenda Feisal angekataa ule mkataba wa milioni 4 na wenye thamani ya milioni 25 kwa mchezaji kama yeye, mchezaji maarufu, mchezaji mkubwa kwa wazalendo Tanzania, lakini milioni 25 ndio thamani yake kwa mwaka, mshahara wake milioni 4 kwa mwaka, ni kitu nafikia kikuwa sawa sawa. Kwa hiyo kama wako watu nyuma yake na wenyewe wamechoshwa na kitu, kama kuna watu wanamsimamia wamechoshwa na kitu, lakini kwa nini watu wanaamini Feisal alipokwenda kusaini mkataba hakukuwa kuna mtu nyuma yake? Siku ameamua kuvunja mkataba ndio kuna watu nyuma yake. Nafikiri ni sababu ambazo zinakosa mashiko. Kwa hiyo mimi niendelee kusisitiza, kama Feisal anaona hastahili kucheza Yanga na ameamua kuondoka, ashikilie msimamo wake aende. Ingawa mimi nilikuwa najisikia vibaya kuona Feisal kama sehemu ya nguzo ya timu yetu ya taifa inapotea, kwa sababu msaada wake kwenye timu yetu ya taifa ni mkubwa sana. Sasa kuendelea kukaa nje hivi mimi sikuwa napenda.
Huenda labda angemalizana na Yanga akiwa amemaliza kucheza na hiyo timu yake, angepata nafasi akacheza akaja kaisaidia timu yetu ya taifa. Lakini bado kwa makocha wengi bado Feisal mimi nilikuwa namuona anaweza akaendelea na mazoezi akarudi kuja kuichezea timu yetu ya taifa. Tuliwahi kumtumia Msuva, unakumbuka? Msuva alikuwa nje wakati ana mzozo na Wydad Casablanca, bado baadaye akaitwa kwenye timu ya taifa na akacheza.
Story ambazo zipo kwamba Yanga walikubali kukaa chini na Feisal na kumuongezea ile hela na kumpa hela ambayo yeye anaitaka ili abaki. Hizi story unazifahamu, na kama kweli kwa nini Yanga watu wanasema wasingempa wakati ule mpaka sasa hivi tayari mtu ameshataka ku move on?
Unajua wanasema kizuri, mara nyingi kizuri ulichonacho haukijui paka kikiwa mbali na wewe. Kama uliona Yanga wamekubali, kama ni kweli hizo zinasema, mimi sijazisikia, lakini kama walikubali kumuongezea, kwa nini hawakumuongezea kabla na alishawaomba kabla? Wamesikia ameondoka, wameamua kuondoka, ndio wanataka kumuongezea. Nafikiri naye anakuwa anapata hofu kwamba anaweza akaniongezea afu ikawa shida pia, aidha kunilipa au kadhalika na kadhalika. Lakini mimi sitaki kuwaingilia sana kwa sababu najua Feisal alikuwa na mkataba na Yanga na Feisal ndo anauvunja mkataba wake na Yanga, lakini mimi kwa maoni yangu, Yanga wampe nafasi Feisal aendelee na maisha yake, na kwa sababu popote atakapokwenda ataitangaza Yanga kwamba alitokea Yanga. Na kwa viongozi pia na wenyewe waliangalie hili. Kumekuwa kuna matatizo mengi sana ya mikataba ndani ya Yanga, wanatakiwa walifanyie kazi. Linatokea hili, linaisha, linatokea hili. Haiwezekani kwa upande mmoja unatokea afu ikaonekana siku zote Yanga tu inaonewa. Yanga yenyewe haina matatizo pia, na wenyewe wanatakiwa kulitafakari hili swala na kulifanyia kazi ili mara nyingine tena masuala ya mikataba ndani ya Yanga. So, kwa sababu baada ya Feisal kulikuwa kuna tatizo pia la Bigirimana. Lakini kama unakumbuka kabla ya Bigirimana kulikuwa na tatizo tena jingine. Kwa hiyo matatizo ni mengi sana ya mikataba ya Yanga na wao wanatakiwa wayafanyie kazi. Isije kwa likitokea tatizo la mkataba wanamwangushia mtu tu anayeonea Yanga, wanamwangushia mtu anayesema vibaya Saleh Jembe anayesema vibaya Yanga. Matatizo yanatoka kwenu, sisi tunayapata na vitu tuyasemee. Lakini kama hayamo ndani yale matatizo sisi hatuwezi kuyasemea. Na kama kuna mazuri tunaweza tukayazungumzia, lakini kama kuna mapungufu tutayasema bila ya uoga, kwa sababu hakuna mtu anayepaswa kuogopwa wala hakuna anayeogopwa.
Ulipomwona Fatuma Karume kwenye kesi ya Feisal, uliamini ataongeza nguvu kwa Feisal kushinda hii kesi?
Unajua Karume hakwenda kama mwanasheria, alikwenda kama msimamizi wa Feisal. Nafikiri alikuwa katika harakati za kusikiliza, na mimi niliona ni strategy kwamba hata kama Feisal akishindwa pale inakuwa ni rahisi kutengeneza vitu kwa ajili ya kwenda kasi, kuweka mambo mazuri na kuongeza nguvu. Kwa hiyo niliona kama au mnaosema wako nyuma yake, si mnatumia hilo neno walio nyuma yake, lazima awe ana watu, hawezi kuwa yuko peke yake, naye ni binadamu. Hata mimi ukinivuruga kuna watu wako nyuma yangu pia. Kwa hiyo Feisal nafikiri walikuwa wamefanya strategy ya kuona Fatma anaingia pale, anaona kinachozungumzwa, halafu baadaye kama wataandaa maandalizi ya kwenda kesi, basi inakuwa ni sehemu ya maandalizi bora ambayo wanayafanya. Kwa hiyo mimi matumaini yangu ilikuwa kwamba nilijua kabisa kwamba haya ni maandalizi ya baadaye na Fatma hakwenda kwa ajili ya wakati ule.
Amekiri Fatuma leo katika moja ya radio wakati anaujua, alisema kwamba Feisal amekiuka kuvunja mkataba kisheria, amekosea kuvunja mkataba, lakini hiyo haimbani yeye kuondoka, ingawa alikosea kwenye utaratibu wa kuvunja mkataba. Wao wanachotaka kwamba ipate sheria kwamba Feisal atafungiwa na kupigwa faini ili amalize aondoke. Binafsi hii kwako imekaa.
Kama Fatma Karume amesema hivyo, na huyu ni mwanasheria mkongwe, mimi nafarijika kwa sababu na mimi nimewahi kusema hivyo. Na mimi nilisema baada ya kuzisoma sheria za CAS zikielezea nini kutoka FIFA kwamba hakuna mchezaji akivunja mkataba sehemu analazimishwa kubaki. Badala yake, na nimetoka kuzungumza sasa hivi, ni swala la compensation au kufungiwa, na ile sheria inasema ni miezi 2 hadi 4, lakini hakuna analazimishwa eti kwamba wewe kaa hapa hapa. Unajua hata kuna matatizo mengine yametokea sasa kuyazungumzia ndoa, kuna watu wanalazimishwa kubaki pale pale. Mtu hataki kuna kuwa kana mtu, usimwache aende na maisha yake bwana, si ndio? Kwa hiyo Yanga wamwache Feisal aende na maisha yake. Na kamati imeamua, naweza niendelee kusisitiza mimi walivyoamua nimeona kuna mapungufu, lakini tuache kwa sababu kuna nafasi nyingine kwa Feisal na walio nyuma yake mnaowasema wanaweza wakaenda kasi wakafanya ambacho kinakuwa sahihi. Naamini akienda kasi vitu vitakuwa tofauti.
Ulitegemea kwamba kamati ingeweza kumwambia Feisal ni mchezaji halali wa Yanga, lakini unaruhusiwa labda kuondoka ukilipa hiki na hiki.
Kwa sababu kamati ilishakosea toka mwanzo, nilikuwa na wasiwasi sana kwamba isingefanya hivyo. Badala yake nilikuwa nafikiri procedure ya kutoka hapa kuingia kasi ndio ilikuwa imeanza. Kwa hiyo niliona ni hivyo, lakini sio kwa ajili ya kubadilisha kile ulichokisema toka mwanzo.
Naona wanasiasa nao wameingia ndani. Nimeona Zitto Kabwe ameligusia swala la Feisal na amewashauri Yanga wamwachie Feisal kwa sababu watakuwa wameshinda mara mbili, watakuwa wameshinda kupata hela, lakini pia watakuwa wameshinda kesi, lakini Feisal atakuwa ameshinda mara moja tu yeye kuondoka.
Kwa katika hali ilivyo Yanga inaonekana hawataki hivyo.
Na hata Morrison hawakumwachia hivyo mpaka walipohakikisha wameshindwa kabisa. Sasa kwa hiyo imeshakuwa ni nature, huenda wanapenda washindwe kabisa basi ili wajihakikishie kwamba wamemwachia. Huenda ni ile type ya kupigana hadi mwisho, si ndio? Lakini wakati mwingine unaweza kuwa unapigania visivyo na faida sana. Kwa hiyo naungana na Zito, na bahati nzuri unayoniambia mimi hata Zito sijaona kama kaandika, ndio nimetoka kukisema sasa hivi kwamba wamwachie aende. Feisal akiondoka anatoka Yanga kaenda timu nyingine, atakuwa anaitangaza Yanga kwamba alitoka Yanga kaenda timu nyingine, si ndio? Lakini kuliko kumfanya aonekane baada ya kutoka Yanga hakuwa na timu baadaye. Kwa hiyo mimi nafikiri hii swala halikuwa kubwa hivyo, lakini limekuzwa kutokana na hiyo siasa, na ndio maana umesikia kuna viongozi wa siasa wanampigia simu Feisal, kuna viongozi wa siasa wanapiga simu hapa na hapa kujaribu kutaka kulilainisha na wengine kutia mkwala na kadhalika, si ndio? Lakini yote hii ni ule ushabiki lialia wa watu unafanya hili linakuwa kubwa sana, lakini halikuwa swala kubwa hivyo, ni swala dogo. Na ukiangalia bado nasisitiza kwenye mkataba wa Yanga unamruhusu Feisal kuondoka. Amesema Fatuma Karume amekosea. Katika alichokikosea hata kwenye taratibu za FIFA hakutoa ile notice ya siku 15. Sasa notice ndio inamfanya mtu aendelee kubaki pale pale. Hakunaga hivyo. Wewe unataka, mimi nataka kuondoka global, unaniangalia niendelee kubaki tu. Eti hamna kwa sababu kusema ukutoa notice. Hamna hayo mambo ya hivyo. Ishapitwa na wakati. Waambie viongozi wa Yanga wamwachie kijana akacheze mpira.
Sawa, tumalizie la mwisho. Viongozi wa Yanga wanafahamu nani alikuwa nyuma ya Feisal, na ndio maana wao wanapigana na aliyekuwa nyuma ya Feisal, wanawafahamu story ambazo tunazosikia, na ndio maana hawataki kumwachia kwa sababu wanaamini watakuwa wamewapa ushindi waliokuwa nyuma yake.
Kama wanawafahamu walio nyuma yake, mimi nafikiri wapigana nao hadharani au wangemwachia Feisal aende afu wapigane na wale. Kwa sababu kama walio nyuma yake mimi naamini ni familia yake. Aidha ni mama yake, kama mama yake ameshajitokeza, amekuwa wazi, amesema, na kama mzazi mimi namuunga mkono, lakini bado kutakuwa kuna wajomba zake, labda na rafiki zake. Sasa kama wao wanataka kupigana na hao watu, basi wapigane na hao, wamwachie Feisal acheze mpira. Na haiwezekani ikawa interest ya watu wengine alafu ukaiingiza kwa mwingine. Lakini kama wanapigana na Feisal, end of the day, niamini mimi, niliwahi kukuambia kuhusiana na Mbi tena itakuwepo, lakini nakuhakikishia, niamini mimi, Feisal atacheza timu nyingine anayoitaka yeye mwenyewe. It's just a matter of time. Hili litakwenda, litaisha. Na ndio maana nilikuwa nafikiri Yanga ongeza kuliachia mapema, wakadai haki zao, Feisal akawalipa, wakamwachia kaenda zake. Lakini hii sasa hivi tena wamelipa wanasheria na nini, hata fedha atakayokuja kulipwa Yanga na Feisal kwenye compensation itakuwa ndio ambao wamepoteza kwa wanasheria au zaidi yake. Watapata hasara nyingine kama ambao waliwahi kuipata kwa Morrison kule, lakini watapata hasara nyingine kama walio kuzozana na wachezaji wengine kwenye mikataba, ambao mimi nafikiri haina afya kwenye mpira wa Tanzania. Kwangu mimi naendelea kusisitiza Feisal ni kijana wa Kitanzania, tunamhitaji pia kwa ajili ya timu ya taifa. Kwa hiyo natamani kumuona akirudi uwanjani akicheza na baadaye akaisaidia timu ya taifa. Lakini kwenye hili la Yanga it's just a matter of time. Feisal atacheza tena mpira. Niamini mimi, tuombe uzima.
Asante kwa timu yako.
Asante sana.